J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 12 2024. Karibu sana kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, Simba Sports Club hivi karibuni watakuwa na mchezo dhidi ya CS Constantine ya kule nchini Algeria, mchezo wa pili kwa Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kukichapa dhidi ya Bravo kwenye dimba la Benjamin Mkapa na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ilikuwa ni ushindi mzuri sana ambapo tunakumbuka Simba Sports Club penalty ya Jean Charles Ahoua. Sasa mechi nyingine, mechi ngumu ugenini dhidi ya CS Constantine, na matokeo yao yamekuwa kuridhisha sana. Tumeona baadhi ya wachambuzi wakiandika kile ambacho kinachoendelea kwa CS Constantine katika michezo ya ligi yao kule Algeria, na tunafahamu moja kati ya ligi bora barani Afrika, basi Algeria ipo katika tatu bora na ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Tumeona hata timu zake vile ambavyo zilivyokuwa zikifanya. Pia kwa upande wa Young Africans tunafahamu nao watakuwa nchini Algeria, wakati Simba wakienda kucheza na CS Constantine, Young Africans wao watakuwa na MC Alger. Kwa hiyo timu zetu za Tanzania zote zitakuwa pale nchini Algeria. Sasa kuelekea katika mchezo huo, wachambuzi wanaandika mambo mengi sana vile ambavyo wanavyoiona CS Constantine kulinganisha na Simba Sports Club. Hans Rafael ameandika kile ambacho anakiona kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine, na amekuwa akitoa tahadhari mara nyingi hata katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hans Rafael alituambia mapema kwamba Young Africans mchezaji wa kumchunga zaidi ni Adama Coulibaly, na ndio mchezaji ambaye alifunga bao la kwanza kwenye mechi hiyo Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sasa hivi Hans Rafael anawapa tahadhari Simba Sports Club kuhusu mchezaji hatari kwenye kikosi cha CS Constantine anaitwa Brahim Dib, mwenyewe akimbatiza jina la muuaji wa Constantine ambaye Simba wanapaswa kumchunga ile mbaya. Hans Rafael ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba anaitwa Brahim Dib, muuaji wa Constantine ambaye atamenyana na Simba siku ya Jumapili. Msimu huu amefunga goli 5 kwenye mechi 11 za ligi ambapo anashika nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji. Pia ana goli 2 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Simba watatakiwa kumtazama kwa karibu sana huyu Brahim Dib. Ndivyo ambavyo anavyoambia Hans Rafael. Na tunafahamu mpaka sasa CS Constantine wamecheza mechi moja tu katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini tayari huyu jamaa ameshapiga kamba 2. Kwa hiyo Simba wanapewa tahadhari na Hans Rafael akiwa huyu mfungaji Brahim Dib, yeye amefunga magoli 5 kwenye mechi 11, lakini kwenye kombe la shirikisho katika mchezo mmoja tayari ameshatia kamba 2. Kwa hiyo Simba wana kazi ya kufanya kwa mujibu wa Hans Rafael, kama vile ambavyo aliwatahadharisha Young Africans kwenye mchezo wa Al Hilal Omdurman dhidi ya Young Africans, akasema kwamba huyu mchezaji mwenye umri wa miaka 18 Adama Coulibaly ni moja kati ya wachezaji ambao wakuchungwa sana kwenye hiyo mechi, na pia aliweza kuifungia timu yake bao la kuongoza dhidi ya mechi ya Young Africans kwenye kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo ni Hans Rafael. Je, unaona kwa Simba Sports Club kile ambacho anapewa tahadhari kitaenda kutokea pale nchini Algeria kwa takwimu za mchezaji huyu? Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.